Sita.
Ngoja nikwambie, tusiongee siasa, tuongelee reality.
Itakuwa sita.
Hata haya matokeo ambayo Simba ameyapata kwenye hizi mechi mbili ni kama kuna mazingira fulani yanatengenezwa. Sitaona ajabu mechi hii kuona kwamba Simba anashinda, lakini anashinda katika mazingira yapi? Unajua sometimes lazima kwanza uchange karata alafu usimamie kwenye kuona kwamba nikishinda mechi hii ninakuwa na mpinzani labda utofauti wa pointi moja. Wewe unaenda kushinda hii mechi alafu matokeo bado yale yale, unaongelea heshima. Watu wanatafuta heshima, wanachotafuta ni mwendelezo wa kupata matokeo na kupata kilicho bora. Unamfunga Yanga alafu mwisho wa siku bado ligi msimu wa tatu unapoteza.
Kwa hiyo hamtaki heshima ya Kariakoo.
Unatushawishi nini?
Kwa hiyo ukienda sawa usipoenda sawa.
Na tunajua, mimi nataka nikwambie Ibra, sisi tunafahamu kwa sababu hivi vilabu pia vimekuwa na kasumba ya kubebana hususan kwa viongozi. Na sasa hivi kila mtu anajua kuona kwamba kwa Simba ni kwamba viongozi, hakuna hata mwanachama mmoja ambaye ana imani na viongozi wake. Sasa wao inawezekana wakatumia nguvu kubwa sana kwenye hii mechi ili mradi tusahau haya ambayo yanayotokea. Kitu ambacho kwa mtu mwenye utimamu hata kama Simba atashinda bado wewe kama una akili timamu haibadilishi mentality ya Simba kuwa bora.
Ukweli utabaki pale pale.
Ukweli bado utabaki pale pale kuona kwamba bado hatuna wakati mzuri, bado tunahitaji Simba kuisaidia. Bado tunahitaji nguvu ya ziada ya viongozi. Sisi wanachama tuta prepare kwa nafasi yetu, lakini 100% viongozi ndio wanatakiwa ku keep busy kujaribu kusort out baadhi ya vitu vya ambavyo vinasababisha Simba kutokufanya vizuri.
Mau, kuna swali uliniuliza mimi na mimi naomba nikuulize hilo hilo swali. Wewe kama shabiki wa Simba, unaiona Simba yako ya kesho ikiwa bora?
Ipi?
Kwa hiyo hakuna, hauioni Simba yako ya kesho.
Nataka nikwambie, tangu tumemuuza Chama na Luis Miquissone, mchezaji gani ambao aliingia kwenye karia ile ya wao wachezaji wawili? Yaani kusema huyu amekuja sasa, huu moto wake huu angalau anaweza akaisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Simba tayari iko chini. Inahitaji wachezaji ambao wanaweza kwenda kuleta motivation. It means unahitaji wachezaji ambao ni quality zaidi. Simaanishi Chama mbovu, simaanishi Shabalala mbovu, Kapombe mbovu au Aishi Manula na wengine, lakini hawa ni wachezaji, sio maroboti hawa. Inafika hatua kuona kwamba mili akili inataka, mili haitaki. Unahitaji wachezaji ambao wanatengenezwa. Sasa hivi wachezaji ambao tulikuwa tunategemea watatengenezwa ndio akina Chasambi. Wako wapi sasa hivi?
Lada Chasambi. Pressure kubwa ndani ya timu.
Au akina nani yule, kuna yule dogo yule tulimsajili kule nani Zanzibar.
Karabaka.
Wewe umemwona hata mechi moja?
Pressure kubwa.
Unatengeneza Simba ipi ya mwakani wewe?
Kwa hiyo wewe huoni kesho yenu.
Unaletewa kina Jobe ambao sasa hivi ndio, yani hapa na hapa ukiniweka hata mimi naweza nikascore hata goli 5 katika nafasi 5. Lakini mtu bado alafu unategemea Simba itatoka sehemu ilipo kwenda sehemu nyingine. Tusongopeane bro.
Ngoja tusubiri tuone Simba kama kuna mabadiliko yatakuwepo. Jeff Master, unawasikia watu wa Simba na Jumamosi una kazi nao.
Yo. Yeah. Ndio.
WATUFUNGE TU.
Unaona inawezekana ikawa moja
Ili tubaki tu na ile mentality tuko na kwamba tu wako wabovu wabovu tu.
wabovu. Unaona itakuwa moja kati ya dabi nyepesi kwa hiyo kuzishuhudia au naamini mnapaswa kuwa na heshima?